Bana, naona bashasha kwanza. Hongera kwa ushindi wa mechi yako iliyochezwa huko, umeshinda goli moja, lakini umekuja hapo kwa mtani. Vipi tena kwa mtani huko?
Mtani nimekuja kumsupport mtani wangu, nimekuja kumwangalia, kucheki game ya leo. Mtani kashinda, amepata matokeo mazuri.
Kutokana na ushindi wake unakiri kwamba mtani bado ana kikosi bora?
Mtani kikosi anacho, kifootball kikosi anacho, lakini sio cha kushindana na Simba. Angalia hata ushindi aliopata juzi mtani, ni ushindi ambao kama vile ametafutiwa, kama ni ushindi alishaununua nje ya uwanja. Kwa hiyo ukizungumzia football, hata washabiki wa Yanga nilikuwa nao pale jukwani. Nimeongea nao kuhusu dabi, wanakiri kabisa ile game Kayoko kachoma Kibu mara tatu amekatwa. Ameanza kukatwa na Mudasiri, amekuja amekatwa na Boka. Za dhahiri shairi kabisa zinazoonekana.
Bwana, goli lenu ambalo limepatikana kule afunga Shefu ndo maana dakika ya 5 bana, inasemekana ile ni goli la mganga. Vipi hapo?
Hamna katika football, hamna goli la mganga.
Ni goli moja tu lakini.
Ni goli moja ndio limetua pointi 3. Goli moja ni kubwa sana, limetua pointi 3. Angalia mpira, unajua unapozungumzia goli angalia na mpira pia.
Goli umenunua lile. Lile goli umenunua lile.
Sasa kwamba wewe hapo, niambie kwamba unamaanisha kwamba jinsi mtani wako alivyocheza leo na ametoka kukupiga lakini bado ameweza kushinda mechi yake. Tena sio kwa goli moja, magoli mawili. Bado unakiri kwamba yeye ana kikosi bora?
Bado kikosi bora anacho kwa timu zingine.
Lakini sio kucheza na Simba.
So bado mnyama mtu mwingine bana, ukizungumzia Simba unazungumzia ujue Yanga, ngoja kwanza.
Umefungwa mara ngapi? Muulize amefungwa mara ngapi?
Yanga wanatengeneza timu ambayo yani kumtafuta Simba level alizozifika. Ukija kuangalia hata kwenye michuano ya klabu bingwa, Simba sasa hivi haangalii kwenda robo. Simba anaangalia aende nusu au wacheze finali. Ndio maana unaona wachezaji